Kwa ajili ya toba, ili watu wasamehewe madhambi. Bali yeye ajaye nyuma yangu ambaye ni Yesu, hakuna mtu anakataa. Anayekuja nyuma ya Yohana ni Yesu, ana nguvu kuliko Yohana. Teremka chini.
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Hawala sistahili. Yohana anasema sistahili kuchukua viatu vya Yesu
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na nini? Yaani hapa Titus alikuwa bado yuko kwa ile ubatizo ya zamani ya nini?
Ya maji.
Kumbe sasa hivi mambo ya maji, maana Yesu alikuja kubatiza na Roho na nini
Kaputa kuna kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
na nini. Mbona hujawaambia Wakristo wakabatizwe na Roho na moto? Pole mpaka sasa Wakristo wanabatizwa na maji. Outdated. Yaani saa hii tuko wakati wa Uhuru Kenyatta, lakini wewe bado unasema Kibaki rais wetu, Kibaki rais. Tutakuelewa nini wewe? Mambo ya maji ya Yohana iliisha. Mambo ya kutumbukiza watu ndani ya maji imekwisha, imepitwa na wakati. Wakati huu ni wakati wa Roho na nini?
na moto.
Ndio hivyo. Na ndio unakuta Yesu mwenyewe alibatiza kwa Roho na moto ama hakubatiza? Twende kitabu cha 3:22 Yohana, sikiliza vitu.
3:22 Yohana.
Na sio alafu nikufundishe kubatiza kwa Roho na moto ni kubatiza vipi? Kila siku hapa Maua nilibatiza wengi. Ni ile sema ashhadu an la ilaha ila Allah. Ndio hiyo ya moto. Teremka chini.
Mwalimu, Yohana 3.
3:22.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake
Ndio Yesu na wanafunzi wake
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
akashinda huko pamoja nao,
akashinda huko pamoja na wanafunzi wake.
akabatiza, akabatiza, akabatiza.
Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Alibatiza vipi? Twende 7:11 kitabu cha Luka, 8:11 Luka.
Na 8:11 Luka.
Sikiliza. Wewe usijifanye unasoma 8:11 Luka, hujawahi kuiona toka uzaliwe. Sikiliza pale. Teremka chini.
Na huo 8:11 Luka.
Aha. Ndio.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. 8:11.
Ndio hiyo nimesoma mwalimu.
Aha. Aha.
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiao.
Luka 12:49, samahani. Ndio najaribu kufikiria kwa nini isiende vile nataka. 12:49.
Nimekuja
Yesu anasema, sikiliza Yesu vile anasema, hii hujawahi kuisikia. Nimekuja.
kutupa moto duniani,
Yesu kubatiza kwa Roho na moto ni vipi? Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani.
na ukiwa umekwisha washwa,
Ehe. Na ukiwa umekwisha washwa, ndio ni nini nitakalo zaidi?
ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo
Lakini mimi Yesu nina ubatizo.
unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama mimi hata utimizwe.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Kwa hivyo Yesu ako na ubatizo ambao anataka watu wafanywe nini?
Wabatizwe.